Naitwa Mendaza Saidi Nkwabi, ni kocha magolikipa wa BILO Football Center.
Changamoto kubwa sana kwenye hasa mabinti ni eneo la goalkeeping. Kumekuwa na udhaifu mkubwa sana kwenye eneo la goalkeeping. Kama mwalimu, namna ambavyo unawapokea watu ambao hawajui kudaka kabisa na unaanza nao from the scratch, unapitia changamoto gani hasa kwenye eneo hilo, ukiwa ni eneo gumu pia?
Tunapitia changamoto nyingi. Kwanza asilimia kubwa ya magolikipa ambao nimewapata kwenye kituo toka nipate kazi ya kuwa kocha goalkeeper kwenye kituo hichi, nimekuta magolikipa ambao yani walikuwa bado walikuwa still junior kabisa, wanaanzia chini. Kwa hiyo inakupa ugumu kwa sababu unapewa kazi, unaambiwa kwamba tuna magolikipa ambao wanaweza kucheza ligi, lakini kama professional ile idara unafika unakuta ni magolikipa ambao hawastahili kucheza ligi, wanastahili kuanza chini. Kwa hiyo nilikuwa napata shida, lakini nikapiga moyo konde, nikasema lazima tuanze kwenye basic chini kabisa, jinsi ya kukamata mpira, jinsi ya kupokea, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukaanzia chini, tukaenda tukatrain kama miezi miwili, nikapata majibu ambayo nilikuwa nayatarajia. Na kwa upande wangu ni jambo ambalo najivunia, lakini naona bado hajafika pale ambako mimi nahitaji. Lakini ninachofurahi ni mashabiki na wakubwa wangu wa benchi la ufundi ambao wao wanaona mabadiliko makubwa, lakini kwangu mimi nilikuwa naona bado. Kwa hiyo nafurahi kuona mabadiliko ya kitu ambacho nakifanya yanaonekana.
Kwenye soka la wanawake kumekuwa na udhaifu mkubwa sana kwa goalkeeper ambaye tunasema ni modern goalkeeper, wewe unafahamu kama coach, anacheza kutumia miguu yote na nini. Kwa upande wako una goalkeeper ambaye ana sifa hizo kwa maana ya Amina. Mwanzoni wakati anacheza kwenye club kama Mash hakuwa bora hivyo ambavyo yupo leo Mash. Kwa Amina uliwezaje kuhakikisha anakuwa bora hatimaye mpaka anakwenda kwa national team na leo hii ni moja kati ya magolikipa katika ligi ya wanawake hasa za madaraja ya chini?
Ilikuwa ni kazi ngumu kwa sababu mpira unabadilika. Football ni science. Sawa eh? Na siku baada ya siku kwenye idara ya goalkeeping kunakuwa kuna update nyingi, update, update, vitu vingi vinabadilika. Na mara nyingi wakati naweka hicho kitu ambacho nilikuwa naongea na kocha wangu mkuu kwamba timu lazima icheze high line na goalkeeper lazima awe sweeper goalkeeper. Sasa pale tukawa tunapata ugumu kwa sababu ya uoga ama ile hofu. Unajua mpaka anacheza sweeper goalkeeper alikuwa anaona nikisogea hapa, akigeuka nyuma, akiliona goli liko mbali, anakuwa anaogopa. Lakini kumbe ni vitu ambavyo ni mode ambavyo tunajifunza siku baada ya siku. Nikawa najaribu kumwelekeza, nilitumia nguvu kubwa kumwelekeza kwa maneno, kwa sababu alikuwa anakuja na maswali mengi. Je, pale mtu akipiga mpira mrefu nafanyaje hivi? Lakini kitu kikubwa ambacho nikifanya ni kumuondoa hofu na kumfanya ajiamini kulitawala ile eneo lote la eneo la goalkeeper area 18 box pale. Kwa akawa anajitahidi taratibu taratibu, akawa tuna insist na ball controlling, jinsi ya kureceive, jinsi ya kupasia, akaimprove na matokeo yake akapata nafasi ya kuitwa national team. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kikubwa ambacho kilikuwa kinanipa shida, na pia nimejaribu kukiwekeza kwa magolikipa wengine ambao wapo, kwa sababu tuna magolikipa wa kike 6, nao naona achievement zinakuja.
Matokeo yao ya wachezaji wako kwenda timu ya taifa ni yapi hasa kwa golikipa wako ambaye ni namba 1?
Kwa upande wangu Amina alivyoondoka na jinsi alivyorudi, nimefurahi kuona kitu kimoja. Unajua goalkeeper silaha yake kubwa ni communication. Vitu ambavyo nilikuwa nampatia huku na alivyofika national team amekutana na vitu vile vile, na nilichofurahi amejengeka zaidi communication na amezidi kujiamini. Kwa hiyo hiyo naona itamsaidia kufika hatua kubwa ambayo yeye mwenyewe moyoni mwake anaitarajia, na namuomba Mwenyezi Mungu aweze kumjalia afike. Basi Mimi namwombea Mungu afike.
Tukikupa nafasi ya kumdescribe Amina kwenye vitu vitatu, hasa kwa eneo la goalkeeping, unaweza ukatupa vitu gani ambavyo sisi hatuvijui kuhusiana na Amina kwenye area hiyo?
Kwanza kabisa sifa kubwa ya Amina ni game controller. Ana uwezo mkubwa wa kuicontrol game. Ikiwa katika pressure, ana uwezo mkubwa wa kufanya delaying. Ikiwa timu inahitaji matokeo, yuko very active, ana uwezo wa kupanga timu, ana uwezo wa kucontrol timu yake hivyo. Kwa hiyo sifa kubwa ya Amina ambayo nimeipenda na nahitaji iendelee kuwepo kutoka kwake ni kuwa game controller, anaweza control game. Kitu cha pili ambacho hakuwa nacho ila sasa hivi naona amekipata baada ya kufanya naye training karibuni miezi 2 mpaka 3, amekuwa ni goalkeeper ambaye aerial balls zote hazimpi shida. Na hiyo ni shida kubwa ya magolikipa wengi katika nchi hii wa kike kucheza aerial balls. Aerial balls kwa Kiswahili tunasema mipira ambayo inapita kwenye box lake la mipira ya angani. Amekuwa ni mzuri sana. Na hiyo ni faida kubwa. Ukiwa na goalkeeper ambaye anaweza kusaidia kwenye aerial balls, basi asilimia kubwa utaweza kupata matokeo. Na kitu cha tatu na cha mwisho ni sweeper goalkeeper. Nadhani hiko nimeshakielezea. Kwa hiyo ni vitu vitatu ambavyo ni faida sana kwetu kutoka kwake.
Mwalimu, pengine ulisha kucheza kwenye nafasi ya goalkeeping. Labda utuambie ni mchezaji goalkeeper gani ambaye alikuhamasisha wewe kucheza na kuanza kudaka, lakini pia na ni nani ambaye ni mwalimu gani ambaye alikuhamasisha na wewe kuingia kwenye eneo hilo la mwalimu wa magolikipa?
Role model wangu mimi alikuwa ni Iker Casillas. Goalkeeper alikuwa Real Madrid na alikuwa ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Spain. Huyo ndio role model wangu katika kucheza. Lakini pia mwalimu ambaye ameniinspire mimi kuingia hapo ni mwalimu mmoja anaitwa Eleutheri Mholeri. Wengi wanamuita Mr. Terry. Huyo ndo mwalimu ambaye ama mkurugenzi wangu anamfahamu kwa kuwa alicheza naye zamani hapo, wanamuitaga Mr. Duncan. Huyo ndo mwalimu ambaye aliniinspire mimi kuingia hapo, na kuanzia hapo matunda yangu yameanza kuonekana, na namshukuru Mungu kwa hatua hii ambayo nimefikia.